Zangu, wazee wangu mlioko hapa, vijana na hasa vijana, tuchangamkie ardhi hii ya hapa, kwa sababu hapa inaonekana ardhi ni mzuri kwa korosho, kwa sababu miti inastawi na inazaa vizuri. Nimeona matunda ya ambacho tunakifanya serikali, bodi imeleta mwakilishi kuja kuratibu hili, lakini pia watu wa chuo cha Naliendele wameleta wataalamu hapa kuja kusimamia ubora wa zao lenyewe. Kilichobaki ni nyie wenyewe kupalilia mashamba yenu. Msimu huu wa korosho uliopanda mnaweza kupata kilo 5, 6, 7, 8, na mtaalamu ananiambia huku nyie mnazalisha mara mbili kwa mwaka. Jambo hili halijawahi kutokea popote. Hongera sana. Hongera sana. Na kwa kuwa pia jambo hili limetokea huku mara mbili, linazaa mara mbili, litawaleta watu wa Mtwara waje na wao wajifunze hapa, kwa sababu kule korosho zinazaa msimu mmoja tu na ni mwezi wa 10 pekee. Sasa kama huko ni mara mbili, maana yake unaweza kuzalisha zaidi, kwa sababu kila mkorosho mchanga mzuri unaweza kuzalisha kilo mpaka 40 kwa msimu mmoja. Kama misimu miwili basi unakwenda 40 mpaka zaidi. Na mkorosho huu ukikua sasa, huu mkorosho utaendelea kuokota korosho zaidi ya miaka mpaka 20, zaidi ya miaka 20. Na naomba sana, pandeni kwa ajili ya watoto wetu. Kila mtoto mtengenezee shamba lake, eka 5 6, eka 5 6. Anasoma darasa pili, eka 5 6, akimaliza darasa 7 anakwenda chuo kikuu anajilipia mwenyewe.
Tayari mbele yako naona mzao wa kwanza huu wa korosho kutoka hapa hapo tulipo Masiati. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miaka 4 ijayo tutaweza kuzalisha tani 7,000 kutoka hapa hapo tulipo hapa Masiati. Lakini malengo makubwa kabisa tulionayo, wakulima waliopo katika mradi huu wa Masiati wataenda kupata hati miliki ambayo itawawezesha kupata access kwenye taasisi za fedha, wataweza kukopa na hatimaye kuweza kubangua wenyewe wakiwa hapa hapa Masiati. Tayari halmashauri ya Manyoni imeshatenga ekari 50 kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kubangua korosho, lakini na wabanguaji wakubwa tumeshatembelewa tayari hapa na Export Trading Korosho Africa, wameshafika hapa pia. Bado wabanguaji wa ndani unaoonyesha nia ya kuja kuwekeza katika.